Sasa ndio mimi najaribu kuunganisha watoto, manake hatutaki kuharibu ndoa ya watu ya vijana. Tu waishi.
Sasa ile kitu iko tushapata ukweli,
Eh. Eh.
Msichana ni mkora.
na mimi sipendai kupoteza wakati.
Eh.
Mimi nataka mzee na msichana wake waende.
Mm. Kwa sababu
Basi, hebu leta mizigo twende. Leta lori.
Hakuna mzigo mnabeba.
hakuna mizigo mnabeba.
Sasa sisi
Hakuna mzigo tunabeba aje sasa?
Ni hivyo mnaenda. Mimi hata siku 3 sitaki kusikia mambo ya siku 3. Vile mko hivyo, wewe na mzee shika njia.
Vile tumekuja kumaliza.
Sasa wewe msichana wachana mimi, hata usinifuate.
Enda, enda, enda. Fuata babako ili mjue vile mtaenda.
Fuata babako.
Mzee enda, enda, toka nje ya geti, enda, enda. Enda, enda kabisa. Mnashinda mkidanganya hapa. Sasa kitu ambacho nakwambia umeshapata nyumba hapo unatawala. Na hakuna mtu yoyote ataingia hapa kwako.
Msichana, unataka tufanyaje?
Nisamehe.
Sasa nitakusamehaje? Mimi complainant ndio huyu. Mimi sina ubaya na nyinyi.
Kwanza unajua nilikuwa nauliza kwa nini msichana aliamua kukudanganya anafanya kazi katika kituo cha serikali ila hali yeye anatumia kulaghai bwanake pesa zenye anafanyia huko Australia.
Unajua mimi sikujua nimezaa mtu sampuli hii.
Sasa
Na siwezi toa aibu zangu zote kwa watu.
Ndio tunataka.
Sasa ndio nilikuwa naomba siku 3 ndio anijibu maswali mimi nataka.
Tunataka ajibu hapa sasa kwa sababu tumekuja kutatua ili tatizo. Ndio maana tumekuja na tunataka aeleze yeye mwenyewe.
Ni ukweli nilimdanganya nilikuwa nafanya kazi ili aniamini nilikuwa nafanya kazi.
Sasa unatakaje?
Mimi nataka tu unisamehe.
Mimi nimekusamea msichana yangu. Nimekusamea msichana yangu. Nimekusamea kijana yangu. Bado na msichana ameniomba msamaha. Mimi ameniomba msamaha.
Lakini mzee ujue anakuomba msamaha, lakini kitu unapeana vitu.
Napeana ndio hii ufunguo niko nayo ya gari ndio hii. Kijana yangu.
Nikabidhi.
Na kukabidhi ufunguo ndio hii ya gari.
Lakini ujue unahama.
Na kwama na wakati naama msichana wangu niambie naenda wapi?
Sijui sasa tutaenda wapi. Tutaenda
Kwanza nipeni pesa hapa za kufanyia eviction kwa sheria.
Sasa babako utampeleka wapi?
Sijui hata nitampeleka wapi.
Niende kulala kwa karabati?
Hapana.
Niende wapi?
Ulimdanganya akauza trakta yake ukamnunulia ile gari pale.
Ni ukweli nilimnunulia.
Na gari mali, pesa zenyewe hazikuwa zako. Kwa hivyo mali ni ya
Nimekabidhi ufunguo ya gari.
Sasa sijui hapo tutafanya nini.
Mr.
Itabidi tu tumewacha.
Martin.
Ndio daktari.
Unaona vitu zinakuja taratibu tu zenyewe.
Nimeona ndio.
Unaweza ona nazunguka huku juu niliona huyu mzee sitaki tusumbuane na yeye. Ukiona nikizunguka hivi mambo yangu tu yanaendelea.
Yeah,
Sasa mzee niona ameleta kifunguo mwenyewe. Sasa mzee, acha nikwambie kitu moja. Kuanzia leo unapokaa ndio wewe ni mzee. Lakini sasa msichana wako anakuletea aibu. Utajua utaenda wapi?
Sijui.
Hujui unaenda wapi?
Sijui.
Na mzee, mimi kitu ndakwambia. Sasa msichana wako amekutia aibu. Wewe unafurahia, majirani wanafurahia, unajenga nini nini, na kumbe ni pesa ya nani?
Kumbe mimi ni mwizi. Sasa unatakaje ofisa?
Mimi ile kitu nataka. Ile kitu mimi nataka ni wewe ujipange vile utatoka. Ndio huyo aone kama atauza hii shamba ama ataendelea kujenga aishi mwenyewe, kwa sababu tayari ako na title deed.
Oh.
Tayari ako na title deed. Wewe ongea na msichana wako sasa hii tukiwa hapa tunasikia. Mjue mtaenda vipi. So wewe umemsamea kama mzazi na umemsamea. Unajua mimi sikataza msamaha.
Nimemsamea msichana wangu na kijana nimempa ufunguo.
Na sasa ndio mimi nataka uongee na msichana wako mjipange. Sasa hii tukisikia ndio ili sitaki kesi tena baadaye.
Sasa ajieleze penye bila ananipanga. Sasa mimi sijipangi.
Ongea na babako.
Mimi ningeomba tu watupee hata kama ni siku 3 tujipange kwenye tutaenda.
Umueleze mtaenda wapi. Sasa Martin yeye ataamua kwa sababu Martin sasa.
Ongea na Martin. Ongea na Martin. Martin yuko hapa. Ongea na yeye tusikie yani atakuwa vipi.
Sasa bwana Bi Kenya. Mahali kuyu mwanamke alinifikisha. Sioni msamaha kama niko na msamaha kwake. Sioni. Sioni kabisa. Juu ni ukweli nimepata vitu zangu. Lakini kuyu msichana mkora.
Ni kweli.
Ana pretend. Kwata uliona wakiwa na kolo.
Niliona.
Jana ile siku nikifika. Walijua nitafika. Wakafanya njama wafanye nini? Amfunge ili amfiche. Kwa sababu gani? Pesa washatumia kwa wana kitu wanakuja kuniambia. Nikuuliza pesa hakuna, nikuuliza shamba alinunua wapi hakuna. Sasa wakafanya hiyo njama. Sasa msamaha kwake sioni.
Na hata sijui kama babake alijua kama walikuwa wamepanga. Unajua huyo mtu umefukuza hapa walikuwa wamepanga na huyu msichana wako, kwa sababu wakati walijua Martin anatoka majuu walipanga akamteka nyara mwenyewe.
Walishikana wenyewe. Huyu akapelekwa kwa misitu. Sijui kama ulijua history kama hiyo.
Sijui hiyo.
Sasa mtoto wako kama angekufa haungejua?
Singejua.
Eh?
Na sasa wakati singejua, manake huyo mkora nimefukuza, nisikisema wazi ningemfuata. Aliniambia ni mtu kutoka Mombasa Mdigo. Na akaniambia kwao ni huko sijui Msambweni wapi, lakini nikistress wakati nilikuwa nafanya kazi zamani za nje, najua kwao. Sasa wakati naongea na kijana yangu hii, ndio nikasema mnipe siku 3. Hii nifuatane na mko mimi mwenyewe. Kuna mambo mengi mkora amenidanganya hapa na hii msichana. Kwanza msichana wangu mimi naweza uwa wewe. Lakini nimenihatia kuwa mtu, lakini nikaomba kijana yangu nisamee siku 3. Mimi nibaki na msichana, niperuzi msichana mimi mwenyewe kama mzazi. Na wewe ni kijana yangu na unisikie nimeomba msamaha. Na mimi naomba msamaha kwa niaba yake kama baba yake. Na uniwachie mpaka aniambie ni nini ilifanyika. Hii nyumba yote nimeshukuru vile ulifanya. Na mkora mwenyewe amekubali hakuna pesa alitoa. Huyu alikuwa mtu watu wa kuishi Korogoni huko, Kariobangi huko Nairobi. Katwekera huko. Sasa tufanye hivi. Msamaha unakubalika.
Kwa hiyo wewe umesamehe msichana wako?
Nimesamehe msichana tena mimi nimesema kijana anisamehe. Lakini sana sana asamehe bibi yake.
Bikeni. Nataka hivi nirudi nyuma kwa mzee. Amesema niasau huyu msichana wangu. Na akasema ni hatia kuwa mtu. Sasa na msichana wake aliua mtoto wangu. Kunaona huyu mzee anachanganya.
Sichanganyi,
Ana defend mtoto wake.
mimi nyinyi mmekuja na maripoti, hata kama nyinyi ni maofisa, nina haki, mmenipa barua ya kuonyesha msichana aliuawa na huyu.
Si nyinyi mlishirikiana kumzika mtoto?
Tulishirikiana kuzika, lakini tuko na maripoti kutoka penye alienda Mongo.
Na kwa nini hamkuambia familia ya Martin kwamba mtoto amekufa ama
Msichana yangu aliniambia amesema huko na akasema familia Martin.
Unajua wewe kama baba ungefuatilia.
Aliniambia amepiga simu huko, wamesema huyo yani nimesema msichana amenitumia ukora mingi.
Na unajua kama alipiga simu wale wangekuja kwa sababu ni damu yao, ni mtoto wa kijana yao. Wao wangekuja kuzika mtoto ndo wangepea Martin habari kama hamkutaka kumpatia Martin habari. Masi, kwa nini mliamua kufanya?
Nauliza daktari.
Mimi niliamua kufanya hivyo kwa sababu familia ya Martin wako wanatutaka.
Nauliza daktari nyinyi. Nauliza nyinyi daktari. Unajua kuna vitu zingine ziko na boundary. Na vile mimi naenda vitu zingine kwa sheria. Msichana yangu ndio angeenda ambie mzee kijana yangu kuna maafa.
Okay, angemwambia kuna maafa. Hatujakataa mzee, umesema ukweli. Yeye ndiye angemwambia. Na wewe uliuliza msichana wako kuwa amemwambia?
Nilimwuliza akaniambia amempigia simu Martin ashiki simu.
Na Martin alituma pesa. Martin alikuwa anaendelea kutuma pesa.
Sasa kwa Martin ulituma pesa kwangu? Ama ulikuwa unatuma kwa jina gani?
Pesa
Ulituma kwa jina gani? Ongea mbele madaktari mzuri.
Unaona pesa Pesa nilikuwa natumia msichana wako.
Mimi ama msichana?
Msichana.
Na kama ulitumia msichana pesa, si ndio? Huyu nyumba inasoma Abunuwasi, si ndio? Na msichana, si ndio? Mimi naingilia kati, mimi najaribu kumkuonya hii mambo, acha nimalize kama mzazi, tusiende vitu ya makesi. Kama pesa ulitumia huyu, unashitaki mimi ama unashitaki msichana?
Sasa si kwa nataka nifike hapo kwa kwenda kituoni cha polisi.
Ama nataka tuende kotini.
Si kwa nataka tuende kituoni. Ndio maana Ndio maana nikaita daktari.
Hakuna mambo ya kituoni. Mimi niko hapa.
Ndio maana nikaita daktari.
Wewe ile kitu iko, fuata tu ratiba yangu vile itakuwa.
Nimefuata yako, naomba kijana msamaha sikii.
Na sasa ndio mimi nauliza. Ndio wewe umesema, unajua kijana amekuuliza swali, ulisema kuua ni hatia.
Ni hatia.
Msichana wako amezika mtoto kama mjamwambia. Sasa yeye angejua aje kama hiyo si hatia? Kwa sababu mungepigia familia yake wajue. Sasa kama msichana hakupigia huyu akashika simu, angepigia familia ya nani?
Kama anadanganya mzee yake nako na mwingine, na mimi tena huko anakuja anadanganya mimi. Uone mimi msichana wangu ni mkora.
So umekubali mzee ni mkora?
Msichana ni mkora.
Ni mkora.
Sasa ndio mimi najaribu kuunganisha watoto, manake hatutaki kuharibu ndoa ya watu ya vijana.
Sasa kitu iko tushapata ukweli. Na mimi sipendi kupoteza wakati. Mimi nataka mzee na msichana wake waende.
Kwa sababu
Basi, hebu leta mizigo twende. Leta lori.
Hakuna mzigo mnabeba.
Hakuna mizigo mnabeba.
Sasa sisi
Tunabeba aje sasa?
Ni hivyo mnaenda. Mimi hata siku 3 sitaki kusikia mambo ya siku 3. Vile mko hivyo, wewe na mzee shika njia.
Vile
Sasa wewe msichana wachana mimi, hata usinifuate.
Enda, enda, Ili mjue vile mtaenda.
Fuata babako.
Mzee enda, enda, toka nje ya geti, enda, enda. Enda, enda kabisa.
Mnashinda mkidanganya hapa. Sasa kitu ambacho nakwambia umeshapata nyumba hapo unatawala. Na hakuna mtu yoyote ataingia hapa kwako. Na hakuna mtu yoyote atafanya vitu ambazo hazieleweki. Unasikia mzee anagombana akienda. Sasa wacha wagombane wamalize, wagombane wakienda. Na hapa hivi nikitoka, nikifika kwenye ofisi yangu, mimi nitajitengeneza hapa, utakuwa na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Umenielewa? Hapa ndio umebaki na hapa ndio utabaki. Na kama hata utatoka, ukifunga uhakikishe umefunga. Kesho kuja panga mambo yako na uanze kujenga vitu zako. Umenielewa? Hapa ndio boma ambayo umefika na umepata title deed. Huyo mzee mimi nimemfukuza na mimi sitaki kupoteza wakati. Kwa sababu yule mzee ninaona ni mtu ambaye bado anatetea msichana wake. Umeona wamesameana haraka?
Haraka, hata mimi nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana nikasema,
Unajua kama angekuwa mwingine hiyo kitu inamshtua, angeshtuka aseme, "Hey, kwani ulifanya ama nikusamee nini na umenikosea, umenidanganya." Mzee anajua amedanganywa. Baadaye amekubali amedanganywa. Lakini hapo kwa kusema nini? Hapa msichana anamuomba msamaha akamsamea tu haraka kwa sababu anajua yeye ndiye ameharibu msichana kudanganya kuzika mtoto wenyewe kama hajajua. Umenielewa?
Wanajua chenye walifanya. Wanajuana wao wenyewe kwa wenyewe.
Ndio maana Bi Kenya nilikwambia hapo awali kuyu mzee ndiye amefunza msichana yake ukora. Kwa sababu hata ukiona kukiona hata maneno hata vile wanaangaliana. Inaonyesha tu ni wakora.
Sasa Martin umepata. Umepata sasa shamba iko, nyumba ndo hii walikuwa wameanza. Sasa wewe ndo utaamua hii nyumba utaendeleza. Tuone kweli hii shamba inatoshanaje
boma yako inakaa vipi, na vipi na inakaa vipi, ili upate kujua na uweze kuona. Hapa ndio mahali boma mzee alikuwa anakaa.
Hii ndio sasa
hataki tupoteze wakati kwa sababu Martin hapa ndio umebaki sasa. Hii ni boma yako sasa.
Unaona hii nyumba kubwa mpaka iko na daraja. Yaani nilikwambia ni kama walijenga nyumba mtoni. Sasa hii ndio nyumba mzee alikuwa anaishi.
Unaona mpaka wamenunua wheelbarrow wanalala nayo ndani.
Hiyo.
Hii ndio nyumba yako hii.
Ndio hii sasa.
Sasa unaweza kufika huko.
Kweli kweli mambo. Hii ni familia kweli, sijui niseme aje daktari.
Familia ya uhalifu.
Umeona? Ndio boma. Sasa watu wao wameenda. Hakuna kitu kingine tutasumbuana.
Sasa Martin, mali zako zote, pesa zako zote, unaona wameacha kila kitu, kumaanisha wali spend your money to buy all this property na wameweza kuviacha. Sasa hizi zitakuwa juu ya uamuzi wako. Wewe ndo utaamua vile ambavyo utapeleka mali yako, vile ambavyo yani vile wewe mwenyewe utajisikia ufanye. Sasa uamuzi ni juu yako.
Vile utajenga, vile utafanya kila kitu. So mimi ile kitu mimi nashukuru. So umefurahia. Unaweza sema vipi kwa kazi yangu?
Nimeshukuru sana daktari, na ndio bado ninasisitiza kusema kazi yako ni mzuri sana na nakuaminia. Ndio maana nilikuita wewe. Si kuita mtu mwingine ama si kuita mshirikina. Nilikuamini kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Na nakuamini kuna kazi yako inaendelea vizuri. Nimeshukuru sana.
Yeah.
So kijana wangu mimi nashukuru. Na mimi ile kitu mimi ndasema. Na nataka kuweza kuondoka ili niweze kujua 1 2 3. Niache nani. Si ubaki ujiangalie nyumba yako.
Sasa Martin, hii ni nyumba yako.
Tembea kote.
Hii ni nyumba yako hii.
Usiwe na wasiwasi. Hapa ni kwako.
Hapa ni kwako. Unaweza tembea ujue ni nini iko wapi, ujue vile utapanga mambo yako. So daktari.
Yeah. So ile kitu mimi ndakwambia, mimi ni kazi yangu unaona vile imeanza kwenda haraka. Na mimi unaona vile nasimamisha kila kitu inaenda katika ratiba ambayo inastahili. Na mtu yote ambaye ana shida na kitu chochote ambacho anapitia shida zingine ambazo nini, atafute kwa kutafute na tutaweza kuongea na tutasaidiana. Kila kitu kitakaa sawa na mwelekeo itapatikana. Kuna namba ambayo umeweka pale. Mtu yote ambaye kuhitaji atakutafuta, mwenye ambaye atanieleza shida yake na tutaweza kutatua vile shida inavyokuwa. So kitu ambacho nakueleza, mimi nataka kukimbia. So ndio tuweze kujua. Mimi nakusubiri hapo.
So yes daktari. Usiniache daktari. Guys, umeweza kuona vile ambavyo story yake Martin imeenda. Kweli mimi nimefurahia sana kazi ya daktari kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na uliweza kuona kwamba tukiwa pale airport daktari alikuwa kweli mbali, lakini alivyosikia Bi Kenya amempigia simu kwamba kuna mtu ambaye mali yake ilifyonzwa, Na anataka yani kupata kila kitu yake mpaka mwisho, kila kitu, kila peni ya shilingi yenye ilipotea. Daktari aliweza kufika haraka sana. Namshukuru sana kwa kazi yake safi. Na kweli hapa tumesimama kwa compound yake Mr. Martin. Alikuja kama hana kitu, alikuja kama amechanganyikiwa, alikuja ako na stress mingi sana. Lakini sasa hivi nashukuru sana daktari na ninamshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi kila mtu ako na furaha na kila mtu anadondokwa na machozi ya furaha kweli. Na continue subscribing na usisahau kulike na ushare our videos. Nawashukuru sana zaidi ya kuwashukuru na ninawapenda sana tena zaidi ya kuwapenda. Tupatane next tujue tena ni nani mwingine ako na shida, tuweze kujua tutamsaidia aje. Nawapenda sana zaidi ya kuwapenda.